Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa ziara ya kiongozi ambaye ni Fred Matiang'i katika eneo la Meru imeweza kuahirishwa. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU, namzungumzia Peter Munya, ameweka wazi kwamba sasa wameweza kuahirisha ziara hiyo, ikidaiwa kwamba kuna viongozi wengine ambao walikuwa wamepanga njama ya kuweza kufuruga ziara ya Fred Matiang'i katika eneo la Meru. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa kaunti ya Meru imeweza kushuhudia machafuko, ambapo tuliweza kuona baadhi ya mali za watu ziliweza kuharibika, mfano tu duka ama supermarket ya Magunas ambayo iliweza kuchomwa na kuteketezwa wakati wa maandamano. Na sasa kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa viongozi wa upinzani wamechukua hatua hiyo ya kuweza kuahirisha mkutano ama ziara ya Fred Matiang'i katika kaunti ya Meru, ikidaiwa kwamba ni masuala ya usalama, ikisemekana kwamba huenda kuna viongozi ambao wanapanga njama ya kuweza kumfuruga Matiang'i anapozuru kaunti ya Meru. Ikumbuke kwamba Matiang'i alitarajiwa kuanza ziara yake kaunti ya Meru ikiwa ni tarehe 10 Julai, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba wameweza kuahirisha safari hiyo ama ziara hiyo ya Fred Matiang'i katika eneo la Meru. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini maoni yako ni yapi mtazamaji kuhusiana na hatua hii ambapo viongozi wa upinzani wameweza kuahirisha ziara ya Fred Matiang'i katika eneo la Mlima Kenya? Je, ni kutokana na hali ya usalama ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Meru, ama unafikiria kwamba nini haswa ambacho kimeweza kusababisha ziara ya viongozi hao kuweza kuahirishwa, ambapo tunajua vizuri kwamba Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka walifanya kufanya ziara eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo pia furugu iliweza kutokea wakati ambapo walikuwa wanazuru huko maeneo ya Bungoma, ambapo furugu iliweza kutokea wakati ambapo Matiang'i na vilevile Natembeya waliweza kushambuliwa na baadhi ya
Tunasema, na ni vizuri kwa opposition imeanza kusema, tunasema UN Security Council and other international agencies that are involved, get also involved. Get involved. Kenya is a center. I mean, UN, one of the biggest offices of the UN in the world, second to actually the one in New York, is in Nairobi. It is in Nairobi. So international community pia must start thinking. Because even though we are a country on our own and independent, we are also part of humanity. We are members of the other nations. We have a place in the United Nations. So we need Kenya to be looked carefully, because the way we are, we are sliding into a very dangerous situation where government turns against its own citizens. You have a government which you have elected turning against you, turning against your businesses, killing you, abducting you, merely because you have chosen to exercise your rights as citizens. So that's why we have said we are postponing those meetings for now, because we don't want to give them an excuse to infiltrate our meetings and cause mayhem when people are already suffering. Personalized and debate about this matter. Clearly, there are elements within government that are directly involved in the violence, either direct involvement or acquiescing to what is happening. People are organized, goons are organized, they are there, police are there and doing nothing. What does that mean? There was no police presence anywhere here, even when people, even all the way to Nairobi through social media, know there is a supermarket burning. There's nobody there. Police didn't do anything. So the goons that went to attack Meru Central, Mount Kenya milk plant that is owned by farmers from this region. So some big gang organized to go and burn the place so that people can, the population can be, those who do dairy can be turned against the opposition.